Haleluya, haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu. Yesu Kristo ndiye Bwana mkuu zaidi, yeye ndiye Mungu ambaye aliye juu zaidi. Kwa hivyo watu wa Mungu, watu wa Nairobi, ni vyema ya kwamba kujuana na Mwokozi Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye Bwana aliye na nguvu, yeye ndiye mfalme aliye na uwezo wa kila jambo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba Baba ukabariki neno lako Jehova. Kumbuka watu wako Baba watakaposikia neno lako Jehova, waokoe, wakomboe Jehova, na nguvu zako Jehova zikaweza kutamalaki Baba, katika jina lako Yesu Kristo Bwana, naomba na kuamini. Amen, amen. So watu wa Mungu, watu wa Nairobi, ya kwamba ni vyema kujua ya kwamba maisha ambayo unayoishi hauishi kwa sababu ya nguvu zako. Maisha ambayo unayoishi ni yake Mungu, na siku ya leo nakuita ili kwamba ukakaa na njia zake, ili kwamba ukajua ya kwamba iko siku ya kwamba utaondoka hapa duniani, na hiyo siku ya kwamba Bwana ataangalia kwamba kama ulikaa kama neno lake. Kwa hivyo watu wa Mungu, Yesu Kristo anakuita jioni ya leo ili kwamba ukaweza kumrudia, ili kwamba ukaweza kutubu dhambi zako. Lazima ya kwamba ndugu yangu, kama unataka mpelekane na Mungu, lazima kwamba ukae kama neno lake, na hivyo ndivyo anavyosema jioni ya leo, ili kwamba tukamwogopa Mwokozi Yesu Kristo. Ndugu yangu, dada yangu, maandiko inasema kitabu cha Isaya, Isaiah 48 from verses 22, there is no peace for the wicked, says the Lord. So my brother, my sister, Jesus Christ is calling you today, ukatubu dhambi zako na ili ukamrudia, ili kwamba ukamwogope Mungu. Haleluya! Siku zako hapa duniani zimehesabiwa. Tumia muda wako vizuri, my brothers and sisters. Use your time wisely, my brother, my sister, kwa sababu iko siku utasimama katika kiti cha hukumu. Iko siku ya kwamba utapeana hesabu ya maisha yako, na ndio Mungu anakuambia siku ya leo ukaweza kumrudia. Maana according to the book of Isaiah 59 from verses 1, kile ya kwamba hutenganisha mwanadamu na Mungu ni wakati unafanya maovu, wakati unafanya dhambi mbele za Mungu unajitenga na yeye, kwa sababu maandiko inasema sio kusema mkono wa Mungu umepungua kuokoa, wala sikio zake ni zito, sikio yake nzito isiweze kusikia. Lakini maovu yenu, maandiko inasema imewafarakisha na Mungu wenu, imewatenganisha na Mungu wenu. Wakati ya kwamba unapenda anasa kuliko kuwapenda Mungu, ndugu yangu, maisha yako iko hatarini, kwa sababu you will give account of your life in the judgment day, my brothers and sisters. Siku ya hukumu utapeana hesabu ya maisha yako. Ni vizuri sana ukajitenga na uovu, ni vizuri sana ukajitenga na ukahaba, ni vizuri sana ukajitenga na usherati, ni vyema sana ukajitenga na ulevi, maana maandiko inasema ya kwamba washerati watarithi ufalme wa mbinguni, walevi watarithi ufalme wa mbinguni. So ni lako ndugu yangu, maisha haya umepewa na Mungu akaweza kusulubiwa juu yako na juu yangu. Kwa nini udumu katika uovu? Kwa nini useme niko kwa dini lakini bado uko kwa uovu? My brothers and sisters, siku ya hukumu utakuwa peke yako, familia yako haitakuwa. Haleluya! Marafiki waliokupenda wako watakuwako siku ya hukumu. Kile kitakufuata ni matendo yako. Haleluya! Matendo yako yatakufuata, hata yale unatenda kwa siri. My brother, my sister, unauana kwa siri, unafanya ufisadi kwa siri, siku hiyo utahukumiwa. If today you will not repent your sin, my brother, my sister, the Lord will judge you, and there is the lake of fire, my brothers and sisters. After judgment, there is the lake of fire and eternal life. And Jesus Christ is the way, truth, and life.
Hallelujah. Jesus Christ is the way, truth, and life, according to John 14, verse 6. Hallelujah. He is the way, truth, and life. So repent your sin, my brothers and sisters. Hallelujah. Mtafute Mungu wakati anapatikana. Mtafute siku ya leo, kwa sababu ukipenda dhambi itakuelekeza kwa moto. Ukipenda anasa itakuelekeza kwa moto. Unapenda ulevi itakuelekeza kwa moto. Bangi, miraa, madawa itakuelekeza kwa moto, kwa sababu maandiko inasema walevi watarithi ufalme wa mbinguni. So ni lako ukajitenga na dhambi. It does not matter kama uko kwa dini, kwa sababu ndugu yangu, Yesu anataka tukae kama neno lake. Yesu Kristo anataka tukae kama neno lake, tukajitenge na kila aina ya uovu, tukajitenge na uchawi wa kila aina, tukajitenge na kuabudu sanamu, tukajitenge na anasa zote, ili kwamba tukaurithi ufalme wa mbinguni. Lazima ndugu yangu, dada yangu, ukafuate neno la Mungu. Follow the word of God, obey the word of God. And because Jesus Christ is the way, truth, and life, obey the word of God. And Jesus Christ is the word of God. My brothers and sisters, Jesus Christ is the word of God. So if you do not obey the word of God, you will be judged by God. Hallelujah. The Lord will judge you because the Lord Jesus Christ is the word of God. So obey the word of God. Tii neno la Mungu. Hallelujah. Let us fear the Lord. Kwa sababu kile kimekosekana, there is no the fear of the Lord. Now and the people do not fear the Lord. And let me tell you, the time is coming, my brother, my sister, the day is coming that the Lord will judge you. Mungu atakuhukumu kwa sababu ya uovu wako. Today unasherehekea, unasema maisha ni kusherehekea, lakini nataka nikuambie kuna siku utakutana na Mungu na kuhukumu. Kabla hiyo siku ifike, jaribu kujishikanisha na Yesu Kristo, jaribu kujitenga na uovu, ukamwambia Yesu Kristo, maisha yangu nimekupa uitawale, kwa sababu wewe ndio uliyeniumba, lakini wewe unapata anasa zinakujenga. You love the world, my brother, my sister. Anyone who loves the world does not love the Lord Jesus Christ. And that's why you love the sin. You love your sin. My brothers and sisters, unapenda uovu, lakini Yesu Kristo anakuambia ukatubu. Yeye ndiye njia, ukweli na uzima, pasipo yeye kuna kuangamia. Ni wakati. So let us understand the word of God according to the book of Isaiah 48:22. The word of God said there is no peace for the wicked. There is no peace for the wicked. So no peace for the wicked. So it is your time to repent your sin. It is your time to fear the Lord. My brothers and sisters, it is your time today. Choose our Lord Jesus Christ, because the judgment day is coming, my brothers and sisters. The judgment day is coming, and the Lord will cast all sinners in the lake of fire. So my brothers and sisters, it does not matter whether you are poor or rich, but the word of God says that the sinner will be cast in the lake of fire, and the righteous will enter the kingdom of God. So choose your destiny, my brothers and sisters. Choose your destiny. Chagua mahali ambapo utaelekea. Hallelujah. If today you will choose the Lord Jesus Christ, fuata neno lake. Kama siku ya leo utamwogopa Yesu, unaogopa Mungu aliyekuumba. And if you will fear the Lord Jesus Christ, you will obey the word of God. Hallelujah. Hautapenda dhambi, hautapenda mauaji, ufisadi, hautapenda wizi, hautapenda ulevi, hautapenda. You will separate from sin, my brothers and sisters, because you will understand that all sinners will be cast in the lake of fire. So it is your time to repent. My brothers and sisters, you have a chance today because you do not know about tomorrow. Choose today to repent your sin. Chagua siku ya leo kukaa karibu na Mungu. Wacha kusema niko kwa dini. It does not matter whether you are pastor, whether you say you are born again. If you commit sin before the Lord, let me tell you, Utahukumiwa, utahukumiwa kwa matendo yako. Chagua kuishi maisha matakatifu. And to live a holy life is to obey the word of God. Let us obey the word of God, my brothers and sisters. Let us obey the Lord Jesus Christ, because he is the way, truth, and life. Let us understand the word of God and fear the Lord. Tumuogope Mungu. Maisha ambayo unayoishi, je, unamwogopa Mungu ama unasema maisha ni kusherehekea? Unasahau ya kwamba iko siku utahukumiwa. My brother, my sister, Yesu anakuita jioni ya leo ukatubu dhambi zako. Yesu Kristo anakuita siku ya leo ukaweza kujitenga na kila aina ya uovu, maana mtenda dhambi atarushwa kwa moto. Haleluya! Kama unaabudu sanamu utahukumiwa. Na Yesu anatuambia nini ndugu yangu? Kama hakuna amani kwa dhambi, ni vyema ukatubu dhambi zako, ni vyema ukaogopa Mungu, ni vyema ukaogopa Mungu. My brothers and sisters, let us fear the Lord. Ogopa Mungu kwa kila jambo unalofanya. Fear the Lord, my brothers and sisters. Ogopa Mungu kwa kila tendo unalofanya, kwa sababu utapeana hesabu ya maisha yako. Ogopa Mungu kwa jambo unalofanya, because there is no peace for the wicked. Shetani hana amani, mwisho wake ni kwa moto. Anakuambia ufurahie kwa dhambi, lakini anajua vyema mwisho wake ni kwa moto. Ni vyema ndugu yangu ukachagua kukaa na njia za Mungu. Ni vyema ndugu yangu ukatubu dhambi zako. Mukaribie Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Mukaribie Mungu. Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu. My brother, my sister, because the word of God says that Jesus Christ is the word of God. And if Jesus Christ is the word of God, Jesus Christ is the mighty God. He is Almighty God. Fear him and obey the word of God. Fear the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Yesu Kristo anakuita jioni ya leo ukatubu dhambi zako. Anakuambia ujitenge na ukahaba, jitenge na ulevi, jitenge na wizi, jitenge na kila dhambi ya kila aina, maana mwisho wa uovu ni kwa moto, mwisho wa dhambi ni kwa moto. So my brother, my sister, angalia maisha yako, kwa sababu hakuna amani kwa mtenda dhambi, hakuna amani kwa uovu. So chagua Mwokozi Yesu Kristo, chagua kwa kukaa na njia za Mungu, chagua kumwogopa Mungu, kwa sababu utapeana hesabu ya maisha yako siku ya hukumu. Utapeana hesabu ya maisha yako kwa Mungu. It does not matter, my brother, my sister, whether you are rich or poor, because the word of God said that the righteous will enter the kingdom of God, but the wicked will be cast in the lake of fire. All sinners will be cast in the lake of fire. Today you are rejoicing. You are saying that there is peace because you are drinking alcohol, unakunywa pombe, unafurahia, lakini mwisho wake ni kwa moto. Unafanya mpango wa kando, unafurahia, lakini mwisho wake wa mpango wa kando ni kwa moto. Mwisho wa uasherati ni kwa moto. Mwisho wa kuabudu sanamu ni kwa moto. Chagua kukaa na njia za Mungu, mfurahishe Mungu, ukae na njia zinazomfurahisha Mungu. Haleluya! Yesu anakuita jioni ya leo ukatubu dhambi zako na kumrudia. Yesu Kristo anakuita, anakuambia ukamrudie. Rudia Mungu, tafuta Mungu wakati anapatikana, tafuta Yesu wakati anapatikana. Wakati mwanadamu atakufa, hakuna wakati mwingine Mungu huwa anampa mwanadamu. There is no repentance after death. There is no mercy after death. So today, angalia kumtafuta Mungu na ukae na njia za Mungu. Kaa na njia za Mungu. Wale waliotutangulia The prophet and apostles walikuwa watu wanamwogopa Mungu, lakini siku ya leo tunafanya mambo. The world today is like Sodom and Gomorrah. Inakaa Sodom na Gomorrah, gayism, lesbianism, it is abomination before the Lord. The Lord will cast those homosexual, gay in the lake of fire. But today unasema ya kwamba ni kitu mzuri, na ilifanya Mungu akaangamiza Sodom na Gomora. Ilifanya Sodom na Gomora ikaangamizwa. Siku ya leo hasira za Mungu zinawaka wakati Mungu anaona gay, wakati Mungu anaona watu wakiabudu sanamu, hasira zake zinawaka. Wakati Mungu anaona watu wakimfanya shetani kuwa Mungu wao, hasira zake zinawaka. Watu tunasema tuko kwa dini, lakini wacha nikwambie siku ya leo, siku ya hukumu utakuwa peke yako, hautakuwa na dini my brothers and sisters. Hamutakuwa na dini, hamutakuwa na mke wako wala mume wako, utakuwa we mwenyewe na kile kitakufuata ni matendo yako. Matendo yako haitakuasha. Uliamua kuua, siku ya leo chagua kutubu dhambi zako. Uliamua ulevi, usherati, mpango wa kando, amua Yesu Kristo, amua Yesu Kristo ndugu yangu, kama unataka amani hata baada ya kuondoka duniani. My brothers and sisters, usidanganyike. There is no repentance after death. Hakuna kutubu baada ya kifo. Mwanadamu anatubu wakati uko hai. So usingoje ati wakati utaondoka duniani that people pray for you, ati wakati umekufa utoke jehanamu. That is lies from the pit of hell, my brothers and sisters. Hakuna mwanadamu anaweza toka duniani aombewe atoke jehanamu. They did not pray for the rich man. How? We unasema ya kwamba utatubu dhambi zako wakati ambapo utakufa ama watu watakuombea. Siku ya leo chagua kuondoka kwa ukahaba, chagua kuondoka kwa ufisadi, chagua kuondoka kwa matukano, chagua kuondoka kwa uongo, ili ya kwamba ukakubali Yesu Kristo akakutawala. Haleluya! Yesu Kristo anakuita my brother, na ili ya kwamba ukamfurahishe, na ili ya kwamba ukapate amani, maana ulimwengu hauna amani bila Yesu. Ulimwengu huu ni wake, na wakati unategemea mambo ingine, unakosa kutegemea maisha yako kwa Mungu. Maisha yako iko hatarini. Wewe unasema uko kwa raha, lakini wakati utatoka duniani inakuwa kilio. Haleluya! So watu wa Mungu, tukatubu dhambi zetu na tukamfuata Yesu Kristo, tukajitenge na kila aina uovu, na ili tukamrudia Mungu, na ili ya kwamba tukaokolewa katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu, nakushukuru, asante kwa neno lako Mungu. Baba, wabariki watoto wako, waokoe na wakumbuke Jehova, na ni katika jina lako Yesu Kristo Bwana naomba na kuamini, amen, amen. So my brothers and sisters, Yesu Kristo anakupenda sana, lakini ni chaguo lako uchague kukaa kama neno la Mungu. Ni chaguo lako kujitenga na uovu. If you want to enter the kingdom of God, follow and obey the word of God. Na ukitii neno la Mungu, hakika utapatana na uzima wa milele. But if utafanya dhambi kuwa chakula yako, utembee kwa mambo ambayo ifurahishi Mungu, mwisho mtenda dhambi ni kwa moto, ataangamia. So Yesu Kristo anakuita ukatubu dhambi zako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.